By the way, relationship ya huku Amerika iko na shida zake mingi sana, changamoto mingi sana. Mbona niseme hivi? Ukikuja Amerika uamue kuoa mzungu ama nyeusi wa hapa Amerika, jua kwamba huyo mzungu hatawahi enda kwenu Afrika, hatawahi enda Kenya hata siku moja. Ama akiamua kuenda Kenya atakuja kuvisit, yeah? But hawezi kuja kuishi Amerika. Hiyo weka kwa akili yako. Ukiamua kuoa mzungu hii Amerika, jua kwamba huyo mzungu hatawahi enda kuishi kwenu Afrika, hawezi, yeah? Akikufa atashikwa hapa hapa Amerika, yeah? Burial yake itafanyika Amerika, haiwezi fanyika Kenya, mali ni kwake. Tunajua mtu akiolewa, tuseme Mkisii aoe Mkikuyu, itabidi ule Mkikuyu atatoka huko Ukikuyu aende kuishi Kisii, ama if akikufa hawezi zikwa kwa huko Ukikuyu, atashikwa Kisii. Umeona, inakuanga hivyo. Lakini hapa Amerika mzungu huyo hawezi enda Kenya kabisa, ataenda kuvisit kama tourist. Hiyo ndio itamchukua huko, eh? Yeye atambui kwenu, mmeoana lakini atambui kwenu, lakini wewe unatambua kwao. Umeona, hiyo ndio shida iko ukioa mzungu ama nyeusi, eh? Alafu tena ukioa mzungu, eh? Kuna vitu zingine yeye atambui familia yenu sana, eh? Yeye hizo vitu zingine atambui, eh? Hawajali. So it's up to you, wewe ndio uone uamue mzungu ama usioe. Otherwise hii inji iko na freedom, wewe ndio utaona uoe nani. Choice, it's your choice ni yako. That's it, man.